Tunakutana hapa kujadili mikakati na kuwaingiza watu wenye ulemavu katika mambo ya utawala, uongozi, ili wao wasiwachwe nyuma na wasiwe nyuma. Tuna watu wengi wenye tatizo la ulemavu ambao wana uwezo wa kusaidia taifa, wana uwezo mkubwa sana wa kujenga mataifa yetu ya Afrika na mataifa mbalimbali duniani. Kwa hiyo mkutano huu ni muhimu sana kwa chombo hiki cha mabunge ya madola na mwenyekiti wetu kutoka Uganda, na ni mkutano ambao unafanywa kwetu hapa Dar es Salaam, Tanzania. Ni heshima kubwa ambayo tumepewa. Kwa hiyo tuchangie kwa ukamilifu, tuchangie kwa utiifu. Ni maeneo gani ambayo ni muhimu yachukuliwe ili yaweze kuingizwa kwenye sheria kusaidia wananchi wetu ambao wana matatizo ya ulemavu, ili na wao wawe sehemu ya mchango katika taifa lao.
Huu ni umoja wa wabunge wenye mahitaji maalum ambao unajumuisha wanachama kutoka nchi mbalimbali, na walianzisha umoja huo kwa lengo la kuwa na sauti ya pamoja, kwa sababu tunajua changamoto za watu wenye ulemavu, kuhakikisha kwamba masuala ya watu wenye ulemavu yanajumuishwa katika sheria na katika mipango ya nchi mbalimbali ambazo ni wanachama wa Jumuiya ya Madola. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba hakuna mtu mwenye ulemavu anaachwa nyuma kwenye upande wa elimu, kwenye upande wa ajira, kwenye upande wa ujasiriamali, na kuhakikisha kwamba sheria zetu, taratibu zetu na miundombinu yetu inaweka mazingira rafiki kwa watu wenye ulemavu.
Maana yangu ya huu mkutano, hakuna wa kuachwa nyuma. Nobody should be left behind. There is nothing about us without us. Ability without availability or disability. Kama wewe haupo, hauonekani, wewe ni mlemavu, basi tunasimama kwa pamoja, kuungana kwa pamoja kuhakikisha watu wenye ulemavu wanapata haki zao za ICT. Na tukitoka hapa na sisi agenda hii tunakwenda nayo adoption agenda, tunataka tufanye ukaguzi mashirika yote yale ajiri. Je, wamemwajiri mlemavu ambaye amesoma ICT? Na kama inatokea mikopo, je, inclusion disability inasema nini? Tumepeleka mikopo katika halmashauri, kuna makundi maalum. Hivyo tunashukuru serikali ya Mama Samia kuwa imefanya kazi ya ziada kuhakikisha sasa hivi walemavu wamepewa heshima na kipaumbele kikubwa sana.